Kuhitaji. Mama Samia, usikubali kuzungukwa na wahuni. Huwezi ukasema eti leo unaingia kwenye kampeni na akina Salum. Waambie wakatafute kazi, wafanye kazi ya kufanya. Kuna sababu gani za kutafuta mabilioni ya kuingia kwenye uchaguzi? Mbona basi hayo mabilioni yangetupa uafueni sisi wa Tanzania na wananchi kunufaika na hayo mabilioni, kwa sababu hayo mahela ambayo utayatoa ambayo mmefanya hata harambee juzi yatatusaidia nini? Chadema hatuingii kwenye uchaguzi, yatatusaidia nini? Hayana msaada wowote. Manake hapo sasa hizi mnaweza mkakaa kwamba tayari hivi kweli Mheshimiwa Rais, tuseme tu kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasema leo unaenda kushindana na Mpina. Unaweza leo ukasema unaenda kushindana na Salum Mwalimu. Kweli si vichekesho hivi jamani? Hebu jamani tuseme tu ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hata kama sisi umetuona sijui tupoje, kweli ukashindana na Salum Mwalimu? Ukashindana na Mpina? Si ukashindana na nani? Kuna baba mmoja nimemwona juzi hata kutembea peke yake hawezi, anatembelea fimbo. Sijui anaitwa nani yule mzee. Kwa hata jina lake hatulifahamu. Kweli Mama Samia? Hapana, usifikie huko. Sisi tunakuamini na una imani kubwa. Mwanamke ana nguvu kubwa kwenye hii taifa. Usicheze na nguvu yako. Huwezi kushindana na watu wa namna hiyo. Unapaswa kutafuta watu wenye nguvu wa kushindana nao. Uchaguzi ndio unakuwa na raha yake kama unapata mshindani mwenye nguvu. Nimesema aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM taifa amezungumza yeye mwenyewe na arejea kwenye maneno yake ya jana. Amezungumza, amesema wao wana mahusiano na wakurugenzi wa NIDA. Wametuma watumishi wanapita nyumba kwa nyumba. Nafikiri hata nyewe waandishi wa habari kwenu wamewapitia, wanatafuta namba za NIDA. Hizi namba za NIDA kwa wewe Mtanzania za nini? Wakati kuna mfumo ambao wanasema ukishakuwa kwenye NIDA umeshajiunganisha na serikali. Kwa hiyo kuna sababu gani za kutafuta namba ya NIDA? Kwa Mheshimiwa Polepole amesema, huyu sasa hivi ni mwanachama wa kawaida tu. Hizi namba za NIDA nyinyi tayari kule mmeshatikiwa, mmepigiwa kura. Na ukiangalia kihalisia, mtu anatafuta namba yangu ya NIDA ya kazi gani? Unaenda kuifanyia nini namba ya NIDA? Ukafanya nini? Wakati mimi kwenye mfumo nipo naonekana ni Mtanzania halali, nimesajili NIDA. Wewe unanitafuta NIDA ukafanyie kitu gani wakati nipo kwenye mfumo? Unaweza tu kaangalia kwenye mfumo ukanikuta jina langu ni fulani, ukaamua kutiki, unatiki kwa sababu tuko kwenye mfumo. Kwa hiyo hatuna sababu sisi ya kusema tutaendelea kusema na CCM. Tunachosema ni no reform no election, bila mabadiliko hatutoingia kwenye uchaguzi. Tunazungumzia Chadema. Chadema ndio chama kikuu cha upinzani Tanzania. Hivi vingine, kwa mfano tuzungumzie jamani Chaumma. Chaumma si wameondoka kwa hasira? Si ndio walikuwa viongozi wale? Si ndio walikuwa wanatuambia tuzungushe makamanda? Si ndio tulikuwa tunashinda vijijini kusajili kadi, wanatuambia usiposajili kadi unakuondoa hata kwenye nafasi. Nafikiri wajumbe nyingi wengine nyinyi mpo hapa. Kama ulikuwa hujasajili, hujafikisha kiwango, wanakuambia hata kwenye hiyo nafasi hustahili. Si ndio hawa? Si ndio hawa wamekimbia upepo jamani? Chadema iko imara. Hivi hii Chaumma iliyokuwepo miaka yote, hebu tusiwadanganye Watanzania. Hii Chaumma iliyokuwepo kipindi chote, mzee Hashim Rungwe alikuwa anaweza kumiliki yale magari, alikuwa anaweza kumiliki helikopta. Leo hivi vitu vyote hivi, unataka kuniambia Salum Mwalimu au Kigaila kama alikuwa na fedha, kwa nini hizi fedha asingeziletaka Chadema wengine tusijisajili? Hizi 2500 walizokuwa wanatuchukua kila mwezi sisi tunalipia. Kuna watu walikuwa wanamiliki kadi mpaka ya 200,000, kuna watu walikuwa wanamiliki kadi mpaka 500,000. Hizi fedha kama walikuwa nazo wakina Kigaila, wakina Salum Mwalimu, zile pesa kwa nini wasingejengea chama wakasema tuwapumzishe wanachama wetu, wasikunje ngumi, wasikomae makamanda? Jamani, wameingia Chaumma juzi tu, mara helikopta, mara magari. Hizi fedha serikali wachunguze kama kweli hawa sio CCMB. Hizi fedha wamezitoa wapi? Hizi fedha ni kodi za Watanzania. Hizi fedha ndio ambazo Watanzania tunahangaika leo, tunakosa madawa mahospitali, tunaenda kununua magari ya bei kali, tunampa Salum Mwalimu. Hivi nikuulize swali, Salum Mwalimu, jamani, ndugu zangu wajumbe, sisi wale wamekuwa viongozi wetu, Salum Mwalimu anafanya kazi gani? Salum Mwalimu ana kazi gani? Au Kigaila ana kazi gani ya kununua mpaka gari? Hivi mtu tajiri anaweza kuwekeza kwa mtu asiyefanya kazi?
Hebu tu tuseme tu ukweli, unaenda kuwekeza sehemu hata ajira huna, hawana ajira. Chama ndio kiliwafanya waonekane watu, na tusimumunye maneno. Hawa ndio wanaotutesa mpaka sasa hivi. Leo unataka kuniambia eti Salum Mwalimu akashindane na Mheshimiwa Rais, akashindane na Mama Samia? Mama Samia unahangaika kutafuta mabilioni ya nini? Hawana mbele wala nyuma. Leo tukadanganye taifa kwamba tunaenda kushindana na Chaumma, tukashindana na wakina Mpina waliotoka CCM, inawezekana umewatuma kule, tukashindana na wakina Mpina kweli? Pana chama pale, wakina Zitto, pana chama pale, kuna chama kingine jamani, kiko wapi? Chama kikuu cha upinzani Tanzania ni Chadema. Kwa mimi niseme tusiendelee kudanganya Watanzania. Mwisho wa kudanganya hiki kizazi, watoto wamesoma, watoto wanaelewa, watoto wanatumia mitandao. Huwezi ukasema eti leo mtu yuko Chaumma eti ni chama cha upinzani. Tuache mambo. Afu bahati mbaya sana sasa hivi Chaumma wanazungumzia mambo ya Chadema. Wakifika kwenye majukwaa utasikia Chadema walifanya 1 2 3, Chadema wanaanza kupambana na CCM kwa sababu wana zile akili kwamba hivi tumepewa magari, tumepewa helikopta, leo tukianza kuwapiga CCM hivi inawezekana kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mtu tu leo from where atoke ameninunulia gorofa afu nimpige anayeninunulia gorofa. Hivi na kuingia kilini? Tuache kuwadanganya Watanzania. Sasa hivi hiki kizazi cha watoto majeuri tumesomesha wenyewe, ni kipindi cha teknolojia. Huwezi kumdanganya mtu. Tu from nowhere mtu anakuja tu hapa mjumbe anasema vile kuna kuletea chopa, chopa nikafanyie nini? Maanake kuna maliziano, kuna makubaliano. Tuache kudanganya Watanzania. Wao walipokuwa viongozi tulikubaliana, tulikomaa. Mimi unayeniona mwenyekiti nimeshinda vijijini, nimesajili watu kwa gharama zangu. Mtu ambaye alikuwa hawezi kulipia nilikuwa namlipia mimi. Katibu amefanya kazi ya kulipia watu kwenye hili jimbo. Hizi kazi tumezifanya. Hawa viongozi wangu hapa, ukiona mtu hana hela ya kulipia kadi tulikuwa tunalipia kwa sababu kama ulikuja fikisha malengo. Tena kata iliyoongoza kwenye jimbo langu ni kata ya katibu wangu. Alikuwa anatoa hela mfukoni mwake anaenda kulipia kata nzima. Anaenda kulipia kata nzima. Alafu bado mtu kiongozi anakutana anakuja hapo kwa jeuri anakuambia wewe hujafikisha malengo. Hujafikisha malengo, hicho cheo nitakunyang'anya. Tulikomaa. Tulipitia. Lakini Mbowe amekaa gerezani, tulipiga maombi, tulipiga magoti, tulisema Mungu tusaidie. Yote hayo tumeyafanya. Mbowe alituambia mkomae makamanda, tulikomaa. Mbowe ametutembeza hili jimbo, tumetoka Mbeya vijijini mpaka Ruanda, mpaka Ruanda mjini, tumetembea kwa miguu. Tunakomaa makamanda. Leo wao Lissu wameenda gerezani. Jamani, hata mwezi hajamaliza watu wanapiga jilaba wanaondoka. Najiuliza hawa watu ndio waliokuwa wanatuambia tukomae makamanda. Si uhuni huu? Ndio uhuni ambao hatuhitaji. Mama Samia, usikubali kuzungukwa na wahuni. Huwezi ukasema eti leo unaingia kwenye kampeni na akina Salum. Waambie wakatafute kazi, wafanye kazi ya kufanya. Waache kula kodi za Watanzania. Hawana ajira, wanazunguka zunguka tu. Hao mavyeti au mafedha ukapeleke kwenye hodi, tena ungepeleka kwenye hodi za kina mama kule. Kuna watu wana makansa, mavisukari mahospitalini hawana tiba, magharama makubwa. Kuna watu wanaumwa mafigo, magonjwa ya moyo, magonjwa makubwa, wanaandikiwa mabili makubwa kwenda kutibiwa nje ya nchi. Mama Samia, hizo fedha ungewapa hawa watu mahospitali, wangekushukuru siku zote za maisha yako. Usikubali kuzungukwa na wahuni bwana. Wewe Mheshimiwa Rais, usikubali kuharibu taifa yako kwa sababu ya wahuni wachache eti Chaumma. Hashimu watu hawaelewi kitu, ndio maana anazungumza anasema asi tukiitwaga na pewaga 200,000 au 300,000. Anasema ukweli wa Mungu wake. Hawa vijana walioingia huko Chaumma ni matipi kama matipi wengine. Yaani mwenzao ameondoka ameenda gerezani mwezi mmoja tu wamehama. Yaani wameshindwa ile mikiki mikiki, ila sisi kutuambia zungusha makamanda, zungusha. Wangezungusha hapo na wenyewe waone, wakae nje ya ulingo waone kwamba hivi kumbe ndio wenzetu walipokuwa wanazungusha. Kwani kukaa bila nafasi ya uongozi kulikuwa kuna dhambi gani? Wameanguka, wangesubiria kipindi kingine wapite, Mungu awasaidie, lakini wameshindwa kukomaa. Na bahati mbaya sasa hivi wakienda huko wanazungumzia Chadema, hawaizungumzii CCM. Kwa hiyo mimi niseme chama kikuu cha upinzani Tanzania ni Chadema. Na Chadema na Watanzania wana imani kubwa sana na Chadema. Chadema sasa hivi ni kama dini, watu wana imani nayo. Hata sasa hivi ukisema tu mmegoma kabisa, haiwezekani.
Bado watu watakuwa na imani kuliko wanavyofikiria. Wanapanda mizizi, wanapanda mbegu. Kuna siku mbegu zao zitatoka kwenye mioyo yao. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na kizazi cha namna hiyo. Zile pesa serikali imchunguze. Kama serikali haijaweka mkono pale, ichunguze Chaumma wamepata wapi fedha, kwa sababu mimi nawafahamu wale A to Z walikuwa viongozi wetu, sisi tunawafahamu. Hawana A to Z zile fedha wamezitoa wapi. Kama sio serikali imewasaidia Chaumma, ijitokeze hadharani kusema sisi sio sisi tumewatokeza, sio sisi tumewasaidia, waseme zile fedha wamezitoa wapi. Hatuwezi kuwa wajinga sisi kiasi hicho. Wale walikuwa viongozi wetu, ndio waliokuwa wanatuambia tukomae makamanda, tulikomaa. Hao hao leo amewekwa Lissu gerezani, wanasema hawakubaliani na mfumo wa mabadiliko wa no reform no election, wakati hao hao wajumbe ndio walikuwa wamekaa, na bahati nzuri walikuwa makatibu wote hao, walikuwa wako secretariat, ndio walikuwa wanapika ajenda. Wakipika ajenda ndio zinakuja kamati kuu, ndio zinajadiliwa. Sasa hao waliojadili, waliopitisha no reform no election, leo ndio wanasema sisi hatukubaliani na bahati nzuri mnaona waandishi wa habari, kuna ile clip ya Kigaila aliyekuwa anasema no reform no election, bila mabadiliko hatutoingia kwenye uchaguzi. Leo anasema mimi sikubaliani na no reform na no election, CCM hatuwezi kuazilia uchaguzi. Wameona nini mpaka wameenda kule? Sisi hatuwachukii, ila tunasema hawa watu ni wauni kama wauni wengine. Maana yake walikuwa wanakidanganya chama kwa muda mrefu. Sasa hivi ndio tumejua kwamba tulikuwa tunaishi na wahuni kama wenyewe walipika ajenda, alafu leo ajenda wanakuja kuikataa, na bahati nzuri ushahidi upo. Sasa hivi tumesema ni kipindi cha teknolojia, tunaona kwenye mitandao namna walivyokuwa wanazipika ajenda leo, na walijua kabisa kuwa watarudi tena madarakani. Sasa ile ngoma imeshindikanika. Wamepigwa nje ya ulingo. Nafikiri Chaumma warudi tu mzigoni, turudi kupambana na no reform no election. Pale hakuna chama, pale ni kuzingua, ni kupiga hela za Watanzania. Kile chama hakitodumu kwa sababu zile fedha ni kodi za Watanzania. Ni watu wanalia, wanakosa madawa, wao wanaendelea kununua maveti. Kwa mimi nikwambie, ile ngoma haiwezi kuendelea. Warudi wapambane na mfumo wa no reform no election. Hiyo ni zuga, na niwaambieni tu ukweli, mambo ya chaguzi yakiisha, haya mambo ya kuendelea na Chaumma na Chaumma hayapo. Hivi ulishawahi kuona chama kinajengwa juu jamani? Chama kinajengwa chini kwenye mizizi, chama hakiko juu. Kwa hiyo mimi najua wale, hii ni danganya toto, ni zoruba ya muda mfupi, nayo inakwisha, biashara imeisha. Machaguzi yakiisha, ngoma imefanya nini? Imeisha. Niseme kuhusu Mbowe, mimi nafahamu ukiwa kwenye uchaguzi mambo mengi yanatokea, ndugu zangu. Uchaguzi kuna kushinda, kuna kushindwa. Maumivu ya kushindwa kwenye uchaguzi mimi nayafahamu. Ukishindwa kwenye uchaguzi maumivu yake ni makali, na hususan ukiweka matarajio kwamba mimi nakwenda kushinda. Sasa inapofikia stage umepigwa kwenye uchaguzi, akili yako lazima iluzi kidogo. Najua sasa hivi Mbowe, mheshimiwa mwenyekiti mstaafu, anaugulia maumivu ya kuto kuingia kwenye nani, kwenye competition, yaani ameshindwa kuingia kwenye nafasi ambayo alikuwa anaitarajia. Sasa maumivu aliyokuwa nayo yamemfanya mpaka ashindwe kusema neno lolote juu ya chama. Ameshindwa kusema chochote, lakini kwa bahati mbaya sana anazidi kupotea, hata familia yake inahamia Chaumma. Kwa sasa hivi ameanza kuleta taswira mbaya, kwa sababu mimi nilichokuwa nakifahamu kama mwenyekiti mimi wa Mbeya DC, nilichokuwa naamini kwamba Mbowe amekaa kimya kwa sababu ya maumivu. Maumivu yakiisha atajitokeza hadharani, lakini kwa bahati mbaya niseme tu kwa aliko, kama ananisikia, ameanza anapotea, yaani anaharibika. Ukikuta mpaka familia, kama nilikuwa na sali Assemblies, nahamisha watoto wangu napeleka Moravian, manake na mimi baba nakaribia kwenda huko. Kwa hiyo Mbowe anahitaji mtu mshauri wa kumwambia mzee, simama, simama ulipo kwenye nafasi. Hiki chama Mbowe amekijenga kwa muda mrefu sana. Leo anapotea kwa sababu ya wimbi la uchaguzi. Leo anapotea kwa sababu ya vijana aliowajenga yeye mwenyewe. Vijana aliowajenga ametuzoea kwanza, anatujua huyu mtu ana tabia mbaya, huyu ana tabia nzuri, anatufahamu. Kwa kulikuwa hakuna sababu yeye kunyamaza kimya. Mimi niseme tu Mbowe, huko uliko, nenda kamuone Lissu gerezani, sema neno juu ya Watanzania wapone. Mimi najua una maumivu ya uchaguzi, Usipotee na upepo, usiondoke na upepo, rudi kwenye mstari, rudi kama mshauri wa chama. Niseme Mheshimiwa Mwenyekiti mstaafu, sisi bado tunakuhitaji, hatuna sababu za kukupoteza. Najua sasa hivi vijembe ni vingi, vikumbo ni vingi ambavyo unapigwa, lakini vijana wako wanatufahamu. Lakini utakaposimama kwa kutamka neno moja tu, Chadema watapona, Chadema watakusikiliza vizuri na taifa watakusikiliza. Yaani ile minongono ambayo ilikuwa inaongelewa yote yataisha. Mimi ninachokuomba usipotee, rudi kwenye nafasi yako, rudi kama mwenyekiti mstaafu, rudi kama mshauri wa taasisi, na kama watoto wako kuna mahali tulikosea, rudi, simama kwenye nafasi yako, usiyumbishwe yumbishwe na maneno. Bado chama kinakuhitaji sana, bado tunahitaji hekima zako, tunakuhitaji. Unapoona watoto wanakosea, tukalishe, tukae kwa pamoja, tuambie chama kinaenda hivi, msifanye hivi, simameni hapa. Bado tunahitaji busara zako kubwa sana kwenye chama. Najua sasa hivi maumivu yanawezekana yamepungua. Sasa hivi unakutana na vijana ambao wanaandika mambo mengine mengi sana mitandaoni, lakini usijali hayo kwa sababu unatujua, unatufahamu. Simama kama mwenyekiti, tutapona kama utasimama siku moja ukaitisha vyombo vya habari ukasema, utakapotamka neno moja tu, taifa litazizima, taifa litajua ha, kumbe alikuwepo. Kwa mimi nikutie moyo Mheshimiwa Mbowe, usikate tamaa. Na ulishatuambiaga, ulishatufundishaga hekima, ukasema siku moja, ukasema ndugu zangu, hiki chama nimekipambania kwa wivu mkubwa. Leo ule wivu umeupeleka wapi? Leo ule wivu unaupeleka wapi ndugu yangu? Kwa hiyo naomba nikurudishe kwenye mstari, simama wala usiteteleke, tunakuhitaji baba.